Kwanza suala la mchakato wa katiba si suala la kwamba uwepo usiwepo, ni suala la kwamba namna gani tuuendee, kwa sababu ulianza mwaka 2013 ukaendelea ukamalizika mwaka 2014, na bahati mbaya tu kwamba ulivyoanza, yani spirit yake ukiangalia kwenye sheria, ukiangalia na utaratibu uliotumika na mpaka ulivyomalizia, bahati mbaya haukumalizia vizuri. Ulianza vizuri sana, lakini haukumalizika vizuri.
Swala hilo halina mjadala, lakini baadhi ya wadadisi wa kisiasa wamekuwa wakihoji hii hatua ya karibuni zaidi ya chama tawala na kusema kwamba huenda CCM sasa ikataka kuteka nyara swala hili na labda yale ambayo nyinyi kwa mfano kama ACT Wazalendo mungependa kuyafikia yasiweze kuafikiwa.
Mimi CCM ni CCM. Watu kuwa na hofu hizo si za bure, zimetokana na walioyaona kutoka kwa CCM kwa miaka hii ambayo mambo mbalimbali yamekuja, na hasa hili la mchakato wa katiba. Waswahili tunasema ukiumwa na nyoka, ukiona ung'ongo utashtuka. Sasa kwa hivyo hii hofu ya wananchi si kwamba ni ya bure, ni hofu ya halali, ni hofu ya haki, kwa sababu kwa kweli usimamizi ule ulivyoendeshwa haukuwa mzuri. Tanzania tulitumia pesa nyingi sana, muda mwingi sana, lakini baadaye matokeo yake hayakuwa mazuri.
Umetaja kwamba tusitizame chama, lakini wadau wengine wa kisiasa wamekuwa wakitaja kwamba ACT Wazalendo inashikilia zaidi kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi hata kuliko inavyotaka katiba mpya kwa ajili ya Watanzania.
Nadhani ni tafsiri potofu ya msimamo wa ACT Wazalendo. Tunachosema ACT Wazalendo ni kwamba mchakato wa katiba uanze tena, uanze sasa hivi. Swala ni njia ya kupita kufika kwenye katiba mpya. Tunachosema sisi ni kwamba kama ACT Wazalendo kwamba ili kufikia katiba mpya utaratibu wake ni kwamba utadhibitiwa bila shaka na bunge. Kwa mfano, utakuwa na bunge ndio litakalotunga sheria au marekebisho ya sheria ambayo yatahitaji kufanyika ili mchakato huo wa katiba uende katika misingi ile ambayo inakubalika. Kwa hivyo tunachosema sisi ni tume huru kuelekea katiba mpya, kwamba tuanze kwanza kwa kuunda tume huru, na kuunda tume huru huhitaji mobilization ya ama resources ama ya vifaa. Unachohitaji ni kukubaliana matatizo yako wapi na yamekusanywa maoni, ni kupeleka bungeni yakapitishwa, ikaundwa tume huru ya uchaguzi.
No.
Siku ya pili ukaanza mchakato wa katiba mpya, na hata kabla ya hapo haya mengine yanaweza yakafanyika hata kabla hii tume huru kuundwa.
Mwanzoni mwa mwaka huu katika maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kifo cha mtangulizi Maalim Seif, ukizungumza na idhaa hii ya BBC ulitaja tu kwamba hapa hakuna hatua kubwa sana iliyopigwa katika kuwafikia serikali ya umoja wa kitaifa hapa visiwani Zanzibar. Hali ikoje kwa sasa?
Hakuna mabadiliko makubwa, huo ndio ukweli. Lakini kilichopo ni kwamba kuna matarajio makubwa, kwa sababu hatukuishia kusema, tumeishia kufanya engagements, tumeishia kuzungumza na viongozi mbalimbali, lakini tumeishia pia na kuandaa pia na mapendekezo mbalimbali ya namna gani tufike huko tunakotaka kwenda. Kwa hivyo niseme kwamba on the ground hakuna mabadiliko makubwa, lakini angalau katika mchakato wa kuelekea huko kuna maendeleo kidogo.
Tugeukia swala la uchumi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, maeneo mengi duniani kwa sasa yanapitia kipindi kigumu sana cha kiuchumi. Mfumuko wa bei za bidhaa na hali ngumu sana ya kiuchumi. Hali ikoje hapa Zanzibar?
Na sisi hatukuachwa na janga hilo. Kwa kweli niseme sisi tuliathirika sana, kwa sababu uchumi wa Zanzibar unategemea zaidi huduma. Huduma kwa maana ya zaidi kwa sasa hivi utalii, lakini na pia huduma nyingine, biashara ya kawaida. Sasa ukiangalia iliathirika sana, kwa sababu ukitizama utalii wenyewe ile chain yake ile ni kubwa sana. Kwa hivyo iliathiri takriban kila mtu.
Kwa kiasi kikubwa takriban kila sekta iliathirika, lakini alhamdulillah sasa hivi tumeanza kurejea katika mzunguko tena ule ule wa kiuchumi ambao ulikuwepo kabla ya COVID.
Bila shaka. Tusalie kidogo katika uchumi, na Zanzibar inategemea sana utalii kama ulivyotaja na vile vile zao la karafuu. Lakini sasa katika mipangilio na siku za hivi karibuni, serikali inaonekana kujikita zaidi katika uchumi wa bluu, kutegemea bahari. Sasa hii inaathiri vipi sekta hizi zingine mbili za kiuchumi?
Hii inaongeza nguvu na inaongeza uwezo wa hizi sekta mbili ukiangalia, kwa sababu uchumi wa bluu, utalii wenyewe nao utafaidika na uchumi wa bluu. Kuna mambo ambayo ndio kama tulilosema. Kwa mfano leo hatuwezi kuwapa wananchi wetu uwezo wa kuweza kuzihudumia hoteli za kitalii, lakini kwa uchumi wa bluu wanaweza kuzihudumia kwa bidhaa mbalimbali, mwani, kuna bidhaa za baharini mbalimbali, lakini kuna na mambo mengine ambayo yanaendana hata ile uhifadhi wa mazingira ya bahari, pia nao ni sehemu ya uchumi wa bluu ambao utaifaidisha zaidi pia sekta ya utalii. Kwa hivyo ukiangalia hiyo haiwezi kupingana. Ukija sekta kwa mfano ya karafuu, sekta ya karafuu kwa kiasi kikubwa, kwanza tujue karafuu yenyewe ni zao ambalo hasa kwa mwaka linaweza, unaweza ukasema baada ya kila miaka mitatu to karafuu hasa zinazaa kwa wingi, yani tunaita ile bumper harvest. Lakini hizi wakati mwingine hizi inakuwa ni uzalishaji mdogo mdogo, tani 2000, 2500, 3000, na hata hiyo ikija bumper ni kwa sasa hivi uwezo wetu ni kama tani 8000, ambao ni kidogo sana, kwa sababu Zanzibar tulifika pahala tukawa ni namba 1 kwa duniani kwa uzalishaji.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo. Wakati ulipochukua hatamu madaraka ya kwa makamu wa rais, wengi waliona umerithi wadhifa ambao ni viatu vikubwa sana vya Maalim Seif. Kifupi tueleze safari yako imekuwaje mpaka sasa mheshimiwa?
Afadhali kwa sababu kwanza la msingi ni kwamba katika safari hii mimi sikupata shida ya kusema kwamba natafuta pale alipokuwa Maalim Seif, wala sijatafuta kuwa Maalim Seif mwingine, kwa sababu haitowezekana. Hii sio kama labda mchezo wa James Bond, akiondoka mwigizaji huyu anaweza akaja mwingine. Ni ukweli wa maisha kadri ulivyo. Maalim alikuwa na mambo yake, alikuwa na karama zake, alikuwa na uwezo wake, lakini hata na historia yake tu na changamoto alizopitia ambazo zilimjenga siwezi mimi kuzipitia, na sidhani kama kuna mtu wengine anaweza akategemea hivyo, lakini sidhani kama kuna mtu atakuwa anatenda haki kwa kutegemea mimi niwe kama Maalim Seif. Kwa hivyo kikubwa sasa nilichotazama mimi ni kutazama dhamira yake ilikuwa nini na alikuwa anaiendeaje hii dhamira, na mimi nimekuwa nikiishi na nikitembea katika hayo,
Na hilo makamu wa rais, ndio watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba Maalim Seif alionekana zaidi kama mwanasiasa, wewe watu wanakuona zaidi kama msomi, mwanasheria. Sasa hii imekuwa na changamoto yoyote kwako?
na ndio ndilivyokuwa kwamba ni kweli sijakuwa mwanasiasa. Sasa hata wakati ule aliponifuata kuniambia kazi, kuniambia kwamba bado nataka tukupendekeze hili, niliwatania. Nikamwambia mnajua mimi siku zote nimekuwa fundi saramala. Sasa leo mnataka kuja kunipa ufundi uwashi ya mambo wakasema no, tuta kusema kweli hilo halikuwa watu wengi Maalim mwenyewe yako ambayo akiyafanya kisiasa, lakini Maalim alihitaji msaada mkubwa wa kina sisi ambao hatukuwa wanasiasa. Kwa hiyo yale ambayo Maalim akiyafanya kupitia kwetu ndio tunafanya sisi wenyewe sasa, lakini na yale ya kisiasa wakati tunajijenga hilo, lakini na pia tunawatumia na wengine. Sifa ya chama cha ACT Wazalendo kina hazina kubwa ya wanasiasa. Kwa hivyo kwa kupitia wao tunajenga hiyo misingi na watu waone kwamba tunafanya sasa kazi za kisiasa, kwa sababu ndio za msingi.
Mipango yoyote ya uchaguzi ujao hapa Zanzibar mwaka 2025?
Mwaka 2025 kuna mambo ambayo tumeyaona ni kasoro, na ndio maana nasema katika mapendekezo ambayo tumepeleka kwa wenzetu watufahamu na ambayo tumejaribu hata wanachama wetu kuwafahamisha. Kwa mfano kwenye suala la marekebisho ya mfumo wa uchaguzi tumepeleka maeneo karibu 31 ambayo tunadhani haya yanahitaji kurekebishwa ili tuwe na uchaguzi kweli, tusiwe na hii kitu cha kuigiza igiza.